Biblia inazungumza na kusema ya kwamba Yoshua alipoongoza Israeli, Musa ameondoka, Yoshua ameachiwa utawala, Yoshua akawaongoza akawafikisha kwenye Yordani. Akaambia watumishi muwatayarishe na kila mtu aweke rasio yenye inamtoshelea pamba, sababu siku zinakuja tunataka vuka Yordani, na njia ambayo tunataka pita ndani hamuyawahi kufanya nini? Hamuyawahi kuipita ndani. Biblia inasema Yordani, wakavuka Yordani. Walipovuka Yordani wakafika Jeriko. Jeriko ilikuwa mwingine ambayo imezungukwa na ukuta. Haleluya! Ukasoma Yoshua sura 6 inazungumza na kusema ya kwamba walipofika Jeriko, Mungu akawaambia, siku ya kwanza mzunguke mmoja, siku ya pili moja, siku ya tatu moja, siku ya nne moja, siku ya tano moja, siku ya sita moja, siku ya saba mzunguke mara ngapi? Sasa juma imeisha na umezunguka Yeriko mara ngapi? Hii juma imeisha na umezunguka Yeriko mara ngapi? Itaanguka wala wewe njoo Yeriko. Haleluya! Biblia sasa inazungumza na kusema ya kwamba wakapatiliwa shuruti na kusema makuhani na Walawi, wakati mtafika kuturu ya saba mpige baragumu. Mpige nini? Mpige baragumu, tarumbeta zilie, sauti kubwa, na mahali mtakuwa mnasimama, kila mtu ataingilia pale, na Yeriko itafanya nini? Itasikia utetemeko, Yeriko itaanguka. Tuko na Yeriko yenyewe inatuzunguka, tuko na majaribu, tuko na mafamilia zenye haziamini, tuko na majirani wabaya. Ile yote ni majaribu, ile yote ni Yeriko. Kuiangusha tu ni kuizunguruka. Haleluya! Utaizunguruka namna gani na haujue kuzunguruka? Kuzunguruka ni limo, ni salama ya zake. Haleluya! Siku ya saba tunaanza asubuhi na tuko nazunguruka nini? Yeriko inafanya nini? Namna gani utaambia mtu kanisa yetu tunabatiza mjina la Yesu Kristo na Sabato ni takatifu na tunakuwa na makusanyiko ya sakeni, wewe hauendaki? Sio uko mtu mzima mkichwa mko chini. Huyu mtu sasa anakuja anasema vyenye umeniambia ni kweli, acha niamini sasa. Anakufuata siku ya Sabato tunafanya nini? Tunamubatiza. Watu wa mingi mko na wakosa juu yetu. Haleluya. Mtu namuinvite anafika kwenu vyenu anavipenda. Wakati anatoka anakutana hufanane na vyenye unasema. Atabajia huko. Anasema hapa na wasepake iko sani bamoya mejuu. Balijifunika tu ubatizo na Sabato. Wewe mwenye nguvu kuliko umpatie nguvu, wewe wa kwanza wa kufanya nini? Anakuja siku ya kwanza hakuona, siku ya pili hakuona, siku ya tatu hakuona, siku ya nne hakuona. Ake huyu mtu vyenye aliniambiaka hamishu. Haleluya. Maandiko inatuambia ya kwamba mbele kidogo Yeriko inaanguka. Kulikuwa mwingine ambao walikuwa wanaita Ai. Ukasoma sura ya 7, Ai ilikuwa mwingine ya nguvu. Kulikuwa majeshi wenyewe wanajua piga. Haleluya. Wakaingia ndani ya vita, kumbe mu Waisraeli muko Akani. Unaweza kutana kanisa haiendelee, kumbe kuna mabandia ambao wameingia ndani mwetu siri. Haleluya. Inatubidi sasa tuchunguze. Ese kweli yenye tuko ama tunavisimama mo pia. Kama uko msabato isimame mo mzuri. Usisimame mo kipaa. Kama uko mwimbaji simama mwimbaji wako na nguvu. Kama uko muamini amini na nguvu. Haleluya. Biblia inazungumza na kusema ya kwamba Akani akatembea nao.
Alipotembea nao, walipofika mbele, wakapigana na Ai, majeshi wakawashinda Waisraeli. Walipowashinda wakawaua. YOSHUWA akasema murudie nyuma, wakarudia nyuma. Waliporudia nyuma, YOSHUWA akauliza mkutano, vilikuwa namna gani? YOSHUWA akauliza Mungu, nini njili tupata? Soma maandiko. YOSHUWA akaambia Akani, nihurumie, sitakufanya tena.
Ndiyo.
Niambie vilikuwa hayo. Sasa tulifika kule, nikaona horo, nikaona ni kitu cha pie, nikaona kuiacha basi, mtumishi wa Mungu, furema unihurumie. Uko nayo? Ase ndiyo niko nayo. Uko na ile horo? Ase ndiyo niko nayo. Nihurumie tu uiniletee, usiwake mtu na hauna temwanya. Haleluya. Ile horo uilete. Nani Akana kaenda fanya nini? Akaenda ile. Sasa ifikisha mbele yake akasema mtumishi wa Mungu njoo niletee. Kumbe njoo hii vrema. Bashemasi mko wapi? Bashemasi balisha karibia. Tufanye aye huyu mtu njoo mwenye alitutesa. Huyu njoo mtesi wa taifa. Huyu njoo bandi mwenye iko mkanisa. Haleluya. Sasa tufanye aye. YOSHUWA akasema Petia, wewe ulivuka, ulivunja amri, ukavunja agano. YOSHUWA akabadilika. Alikuwa anambembeleza, akavala ngozi ya simba, kamwambia papa, leo unakufa. Mbona nilikuwa hakuna vingine. Majeshi wote wamekufa juu yako. Leo unafanya nini? Leo unakufa. Unaona shida? Bibi yako atakufa, batoto yako watakufa, na mafugo yako yote tutaiangamiza.
Ndiyo.
Pale pale Akani wakafanya nini? Wakamuua. Soma maandiko. Akani alipomaliza kukufa, YOSHUWA akatayarisha wengine majeshi, akawaambia sasa twende piga Ai. Wakapanda kwenye Ai. YOSHUWA akawaambia vita ya leo haiko sawa ya jana, tubadilishe sasa mchezo, tutabadilisha aye. YOSHUWA akazungumza na kusema, angalia, mjikamate majeshi 60,000, nyinyi mtazunguka mji, wenye mji hawatajua, na mimi na majeshi ya kidogo tutajitokeza mbele ya wabandi. Haleluya! Tunapofika mbele ya mabandi, na sisi tutaanza pigana nao. Wakati tutapigana nao, ninyi mtakuwa mmefanya nini? Mmekuwa mmekwisha kuzunguka Ai. Biblia inazungumza na kusema, YOSHUWA akatosha mshale akawapiga risasi ya kwanza. Babandi wameingia. YOSHUWA akasema sasa naomba sie tukimbie. Ale wanakimbia wanatoka mwingine. Ale wenye mwingine nao wanafanya nini? Nao wanawafuata. Wakati waliwafuata, Biblia inazungumza na kusema, YOSHUWA akawaambia nitawapatia alama. Wakati tutavuka mwingine tumefika mbali, nitageuka na kupiga risasi. Ile risasi mtajua kama mkono wa Mungu umekuwa juu yetu, na ninyi muingie ndani ya mji muangamize.
Ndiyo. Kweli.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana mambo ya Mungu ni hatari. Unaweza ona vitu haliendeke mkanisa, unasema mimi natoka. Vyenye ulikuwa unagombana navyo bana vile pale na ushaenda. Wewe hawatakurudisha. Sumeenda basi. Akani alikufa juu ya kupie. YOSHUWA akamwambia msiwaachie mbuzi, msiwaachie kuku, kila kitu chote cha maana mkibebe. Akana taji. Haleluya! Biblia inazungumza na kusema ya kwamba Akani alipokufa, wale watu sasa wakaanza pigana na Waisraeli. Kumbe Waisraeli walishawazunguka. Walipotoka ndani ya mji hakuna jeshi kijana yeyote ameondoka ndani ya mji. Waisraeli wakajimwaga ndani ya mji. Rungu za manyumba huwa wanawake na watoto, mbuzi zinaenda, ng'ombe zinaenda, ngamia zinaenda, pesa zinaenda, dhahabu zote wanabeba. Kugeuka nyuma hivi, wanaona moto ilisha waka. Ni aye. Mbona inakuwa hatari?